Pazia la ligi daraja la pili almaarufu kama First League limefunguliwa leo katika viwanja mbalimbali kutoka mkoa wa Ruvuma, manispaa ya Songea. Uwanja wa Majimaji ulikuwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo mchezo wa kwanza kwa ligi daraja la pili umefanyika. Ilikuwa ni wenyeji Majimaji FC wakiwakaribisha African Lyon. Dakika 90 zikamalizika kwa sare ya bila kufungana, mchezo kutoka kundi A. Kama kawaida, online TV ya Toka Zamani tulipata wasaa wa kuzungumza na walimu wa timu zote mbili. Tulianza kuzungumza na mwalimu wa timu mwenyeji, kocha wa Majimaji FC, naye alikuwa ana haya ya kueleza kuhusiana na mchezo ambao ametoka sare akiwa nyumbani.
Mimi jina langu naitwa Said Masud Ali. Kiukweli kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo huu wa leo, lakini umeona watu wametabasamu kwa kupata hichi kidogo, lakini kwetu kimekuwa kikubwa. Kwa sababu gani? Kwamba timu ilikuwa bado haijaingia kambini. Actually kwamba mwalimu huwa anamkumbusha mchezaji kutimiza majukumu yake anapokuwa uwanjani. Kwa hivyo mimi nilikuwa nawakumbusha majukumu yao. Unajua fitness level yao iko chini. Kwa hiyo kwamba kuratibu vile vitendo anapokuwa uwanjani inakuwa ni ngumu sana kwao. That's why kwamba kila mara nawakumbusha. Katika mchezo wa soka kuna mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, mchezaji anaweza akawa na ufundi, techniques, pia tactics, akili, lakini kitu kikubwa cha kuweza kuratibu mambo yote hayo ni physical fitness. Kwa hiyo kama hauna utimamu wa mwili, hata kama ukicheza nyumbani haiwezi kukusaidia. Kwa maana hiyo mimi nawaahidi washabiki wa Songea kwamba huu ni moto ambao tumejaribu kuuwasha japo kwa kupuliza. Kwa wao ni wajibu wao hivi sasa kuukoleza upate kuwaka vizuri. Kwa hivyo ushirikiano wao na kuwapa moyo wachezaji ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kuipelekea Majimaji ambayo inasuasua. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atujalie kusiwe na injury, alafu tuwe pamoja, Wanasongea washikamane kwa ajili ya timu yao.
Tukajongea mpaka kutafuta technical bench kwa upande wa wageni waliosafiri almost kilomita 1000 African Lyon, nao walikuwa wana haya ya kuzungumza kuhusiana na mchezo ambao walicheza vizuri, lakini wakaishia kupata alama moja hapa Majimaji Stadium.
Kwa majina mimi naitwa Adam Wakibibi, coach African Lyon. Mchezo ulikuwa ni mzuri, vijana wangu wamecheza vizuri, lakini tulicheza na timu ambayo pia imecheza vizuri. Ni wenyeji, walikuwa na determination ya wenyeji wao, walikuwa wamejipanga vizuri. Timu yangu napongeza namna ilivyocheza. Nafikiri nyinyi mmeiona, ni vijana wadogo sana na wengi wengi ndo kwanza wanacheza mechi za mashindano sasa. Tumejitahidi kujaribu kucheza, labda kama uliangalia vizuri kuanzia mwanzo, nafikiri kulikuwa na hofu fulani, walikuwa hawawezi kucheza ule mpira wao, lakini kwa kiasi kubwa wamecheza na matokeo haya kwangu sio mabaya kwa mechi ya kwanza, hasa nikicheza kiwanja cha ugenini.
Ukitazama kikosi chako kilionekana kuwa na maandalizi mazuri sana ukifananisha na kikosi cha Majimaji ambacho kilikuwa na maandalizi kabisa. Lakini ni nini hasa kimepelekea mpaka ukashindwa? Ni
Umewasikia walimu wa timu zote mbili wakieleza nini ambacho kimewafanya waweze kugawana alama moja kwa moja. Endelea kuwa mwanafamilia wa Toka Zamani Online TV, tufuate katika kurasa zetu za Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, lakini pia tunapatikana Instagram kwa jina la Toka Zamani TV. YouTube account yetu ni Toka Zamani TV. Kama ni wa kwanza kuangalia, usisahau kusubscribe. Nikiripoti katika viwanja hivi vya Majimaji manispaa Songea, mkoa wa Ruvuma, langu jina ni Omar Msafwa.